Barabara, karibu kwa taarifa kamili mtazamaji. Mihadarati aina ya heroin yenye thamani ya shilingi bilioni 1.1 imepatikana kwenye meli ambayo ilinaswa na jeshi la wanamaji wa Kenya na kutiwa nanga katika bandari ya Mombasa wiki tatu zilizopita. Mihadarati hiyo yenye uzani wa kilo 341 ilipatikana kwenye mitungi ambayo inakotiwa maji na mafuta ya meli. Mwanahabari John Juma na taarifa zaidi.
Kwa majuma matatu yaliyopita, wapekuzi na wachunguzi wa mihadarati wamekuwa wakichunguza na kupekua meli hii iliyonaswa na wanajeshi wa Kenya katika bahari Hindi ndani ya mipaka ya Kenya, ikiwa na zaidi ya tani 250 ya shehena iliyoshukiwa kuwa haramu. Na leo wametangaza kupata mihadarati zaidi aina ya heroin.
Tuko na kilo 341.7. Hiyo ndio kwa sasa tumeweza kupata, na tukichanganya na ile ya juzi packet ambayo tulikuwa tume na 2.67, tunaweza ikadiria kama bilioni 1 hivi nukta 028.
Kadhalika walipata chembechembe za dawa hiyo ya kulevya kwenye lita 28,000 ya maji ndani ya meli na kwenye lita 1800 ya diseli, ishara kuwa huenda mihadarati zaidi ilimwagwa kwenye viowevu hivyo.
Dawa ilikuwa imekuwa concealed chini ya tangi ya diesel. Diesel kabisa ilikuwa iko chini. Kwa hivyo ni njia moja ya kuficha aina ya vitu kama hivi.
Tangu kukamatwa kwa meli hii, utata umezidi kuigubika. Kwanza, baharia mmoja raia wa Pakistan alifariki melini siku chache tu baada ya uchunguzi kuanzishwa. Chanzo cha kifo chake hakijabainika.
We are waiting also for the results from the pathologist to confirm actually the cause of death.
Kadhalika, stakabadhi hazikuonyesha imetoka wapi au ni milki ya taifa gani. Lakini duru zimetuarifu kuwa asili ya meli hii ni Iran na ilitia nanga kwanza Pakistan kabla ya kupitia Mogadishu na kukamatwa kwenye maji makuu ya Kenya. Washukiwa ambao ni raia wa Pakistan, Hindi na Iran waliwekwa chini ya ulinzi mkali wa polisi wachunguzi walipoendelea kukagua na kupima bidhaa hii haramu. Wiki jana polisi walipata takriban kilo 1 ya heroin ndani ya chombo hiki. Washukiwa tayari wamefunguliwa mashtaka kotini ya kuwa walanguzi wa mihadarati na sasa kesi yao itaongezewa uzito.
Tunaendelea na kutafuta kwenye hii meli kwa sababu hii meli ni kubwa na iko na sehemu nyingi ambazo tunaweza kushuku pengine zingeweza kutumika kuficha aina ya vitu kama hii dawa.
Labda ni kisa kimoja tu kinachodhihirisha jinsi ambavyo bidhaa halali na haramu, mfano mihadarati, inaweza kusafirishwa kupitia majini na hata kuingia katika taifa. Na sifa zikiendea wanajeshi wa Kenya wa maji walionasa meli hii baharini, changamoto inasalia kwa wadau husika kuzuia visa zaidi haramu visitokee. John Juma, KTN, katika bandari ya Mombasa.